Twende swali la nne.
Mm.
Yenyewe yamekuja wakati wake, yangetokea jana ile, leo hii tusingekuwa na la kusema. Eleza muktadha wa dondoo hili. Hii mizani mlifanya huko shuleni kwenu?
Mm. Mm.
Mjafanya?
Mm. Labda wao walifanya kama siko.
The other time mlifanya?
Mm. Mm.
Kwa hivyo inaonekana shule nyingi hazikufanya this round.
Mm.
Hata sisi hatukufanya.
Haya.
Msemaji ni nani?
Eh. Eh.
Utovu wa nidhamu unaweza leta msongo wa mawazo.
Eh, si ndio? Unaweza leta umefanya vibaya, si ndio? Umetumwa nyumbani na unajua mzazi wako. Why? Eh. Eh. Au ulikuwa umefanya utovu na hujajulikana, alafu mwanafunzi mwingine anaenda kukutaja. Si Twende.
Yenyewe yamekuja kwa wakati wake, yangetokea jana. Muktadha. Msema ni nani?
Dina.
Eh?
Dina
Oh, msema.
anamwambia Sara. Wako nyumbani kwa Sara na Yona. Kitabu kinasema Sara ni baada ya Sara kudai kuwa hajakuwa na faraja na amani kutokana na maradhi yanayomwandama. Kwa hivyo muhimu ni ataje Sara vile alisema hajakuwa na amani kutoka.
Nimeona. Sara hajakuwa na amani.
Haya, swali la ba
Bainisha toni.
inayojitokeza katika dondoo ni toni ya matumaini.
Toni ya matumaini.
Anampa Sara matumaini anapoelekea kukata tamaa. Ni toni ya ushauri, kuhamasisha au uvumilivu. Anamshauri Sara na kumpa moyo kuwa atampa faraja. Alama hapo ni 2. Kwa hivyo hapo swali hili lilikuwa limeuliza, limepeana alama 2. Kwa hivyo toni ni moja, kutaja na kueleza.
Na kueleza. Hivyo akitaja
Bainisha toni. Hajasema toni 2, kwa hivyo ni moja.
na kuifafanua.
Ama ni 2, 2 1 1. Unataja na unafafanua kwa sababu imeandikwa pale 2 times 1. Kwa hivyo unaandika 2. Ama
Na akitaja na kama
kama elezi hata akitaja tunampa.
tunampa bainisha.
Kwa hivyo ni bainisha. Si ni sawa? Tatu.
Hebu tuangalie mwanafunzi wetu, ama wote wamefanya
Wote wamefanya.
maneno pale ni ya
Ni ya Dina.
wako nyumbani kwa Sara. Wakati Sara yao
Wako jikoni kwa Sara, wanazungumzia maisha ya Sara na ugonjwa wake.
ni baada ya ushauri ni nini?
Hii amegeneralize kwa sababu ameona tayari wanazungumzia ugonjwa. Hajakuwa na amani. Hapo ndio hoja inatokea.
Hajakuwa na amani. Amepata tatu, huyu mwingine moja.
Pili, toni.
Toni ya masikitiko.
Hakuna masikitiko hapo. Toni ya huruma, hakuna huruma hapo. Toni ni matumaini, anampa Sara matumaini anapoelekea kukata tamaa. Toni ya ushauri, uhamasishaji au uvumilivu.
Cha.
Swali la cha. Eleza umuhimu wa msemewa wa maneno haya katika kujenga sifa za wahusika na maudhui. Msemewa ni yule anaambiwa, na hapa ni Sara.
Sara.
Kwa hivyo tunaona sifa za wahusika kwa kupitia Sara na maudhui kupitia Sara.
Sasa tuangalie sifa za wahusika.
Sara anamjenga Yona kama mbishi. Japo anamwambia Yona hali yake kwamba hawezi kupika kwa sababu ya ugonjwa, Yona haelewi, anabishana naye. Anajenga wafanyikazi walioajiri na Neema kama wasaliti. Wengine wanawacha ujira bila sababu au ajira bila sababu, wengine wanazembea kazini. Anabainisha sifa ya Neema kama mwajibikaji. Anaeleza jinsi Neema alivyowaajiria vijakazi, kuwajengea nyumba na kadhalika. 4, Anajenga Neema kama mwenye utu anaposhughulika na matibabu yake. Anadhihirisha Yona kama katili. Maradhi yake yanatokana na kichapo cha Yona. Anadhihirisha bidii ya Yona. Anawaeleza wanao jinsi baba yao alivyokuwa mwalimu mwenye bidii alipokuwa mwalimu. Pia ana ujirani mwema na Dina unadhihirika kutokana naye. Dina anamsaidia kazi za nyumbani alipokuwa mgonjwa. Haya ni maudhui ya ujirani mwema. Anamjenga Azna kama mkengeushi. Azna anamwambia kuwa haoni umuhimu wa ndoa. Pia tunapata kujua kwamba Azna ni tomboy kutokana na mazungumzo yao. Maudhui
Sasa hapo anasema na anadokeza.
wapi? Si lazima mfano. Mfano ndio unaonyesha umesoma kitabu ukakielewa, si ndio?
Aha. Pia kuna wale wanafunzi wamezoea sasa kukaa kwa fence sasa.
Sita. Lazima unajua wakati wote ukijua sifa hata wakati gani huwezi itaja, kwa sababu lazima uieleze ndio ionekane umeelewa kitabu.
Unieleze.
Fasihi inatainiwa kuonyesha kuwa umeelewa kile kitabu.
Kuelewa kitabu.
Ama unaonaje? Unajua nikisema kitu kama unaona naenda vibaya hata wewe una.
Hapana, nauliza tu.
Tuko hapa sote kusoma. Haya, maudhui soma, mimi nimesoma.
Malezi. Anawajibika kuwalea wanake baada ya Yona kufutwa kazi. Changamoto zinazokumba ndoa. Anakiri kwamba ndoa ni bembea. Nafasi ya wanawake katika jamii kama wenye busara. Athari za mgogoro katika ndoa. Anaugua ugonjwa wa moyo na kwa sababu ya kufiwa na Yona. Kuna taasubi za kiume. Hakupewa nafasi ya elimu kwani ni wa kike. Pia Yona hawezi kumsaidia kazi za nyumbani japo ni mgonjwa. Utamaduni. Anashiriki msimamo wa Buju kwamba hawezi kulala kwa Neema kwa sababu ni kinyume na mila. Uvumilivu. Anavumilia mateso ya mumewe. Mapenzi ya dhati. Anampenda mumewe licha ya changamoto zinazowakumba, changamoto zinazokumba wakazi wa kijiji.
Vizuri. Na mwanafunzi wetu naye amefanya nini?
Tuangalie.
Umuhimu wa msemewa. Kupitia kwake tunapata yeye ni mwenye kuhusiana mwema, anamsaidia Sara. Huyu wa kwanza kwanza huyu alikosa. Alisema msemaji alikosea pale juu, tutampa za kutoka wapi? Huyu mmoja alikosa wahusika. Kwa hivyo hawezi kuwa anajitungia swali huko.
Sasa alikosa kule juu, huku chini amekosa.
Hapo atakosa kwa sababu si hapa unaambiwa swali limefungwa vizuri. Umuhimu wa msemewa. Sasa kama hujui msemewa huwezi kuwa unajua.
Huwezi jua.
Hata iwapo umeandika na ukapata kuna. Hapa huyu amesema vizuri sifa za Sara. Sasa badala ya kuelezea sifa za wahusika wengine zinazochimuka, si ni umuhimu? Anaelezea sifa za Sara, hayo ni makosa. Hapaswi kuelezea sifa za anaonyesha sifa za wahusika wengine zinachimuka vipi kutokana na nani?
Kupitia kwa Sara.
Kwa kupitia kwa Sara. Si ni umuhimu? Haya, maudhui yanayojitokeza. Kuna maudhui ya ugonjwa tumpe, si ndio? Sara anakumbwa na maradhi kutokana na fikra mingi. Fikra. Ameathirika na ndoa.
Maudhui. Mjenga maudhui. Umejenga maudhui ya ugonjwa.
Tunampa.
Ni alama moja. Maudhui ya ndoa, migogoro, ya elimu na ya mapenzi.
Iko. Hata mfano ametoa vizuri. Iko.
Huyu amejipatia 4 pale.
Hapo ni 5.
Hapo ni 5.
Haya, 5 na upande huu mwingine 3 inakuwa ni 0 8 chini ya 20. Huyo ni mmoja, huyu mwingine alikuwa na moja.